Story number 2 kutoka eNewz Today inamhusu jamaa anaitwa Rich One. Huyu ni msanii pia manager baadhi ya wasanii ikiwemo Nature ambao tayari amesha kuwasimamia na kufanya nao kazi kwa karibu zaidi. Jamaa anasema kwamba anapenda sana pesa na hii imekuja kutokana na kutumia zile messages zile. Umeona eh? Simu nyingi kuhusu mchele mchele ambazo asilimia kubwa ni za kitapeli. Tunafahamu kuna messages zinaingiaga, oh, sijui tuma kwenye namba hii. Sasa hizo pamoja na simu ambazo anapigiwa zimefanya andike goma lake la Sitaki Simu ambayo wamefanya na Nature pamoja na Madee. Anasema kwamba sababu ya kufanya kazi na Madee pamoja na Nature ni kuamini kwamba wanaweza wakafit katika hiyo single. So naye iko out, ni moja single ambayo unaweza ukasikiliza ukaenjoy kwa kuitazama pia na ukavaibuka kutokana na jinsi ambavyo wana wameandika. That's the Rich One.
Leo hii nikikwambia wewe nikupigie biti la sebene, nikikwambia msanii gani ana fiti, utanitajia Christian Bella. Nikikupigia leo hii biti la dancehall, nikwambia msanii gani anaweza kafiti, utanitajia Dully Sykes. Kwa hiyo nikupigia biti la Kwaito, ukiniambia nani ambaye anaweza kafiti, utamtaja Juma Nature na Madee, hamna mtu mwingine. Kwa hiyo nikaona watu nikiwapa nafasi kwenye biti hii wataitendea haki.
Lakini hapo umeangalia Wakongo, hujaangalia chipukizi ambao wanakuja kwenye level hiyo ya muziki ambao unaufanya.
Yeah, Wakongo ndo vizuri kwa sababu Wakongo na Wakongo tunajuana, afu baadaye ndio tutakuja kwa chipukizi.
Okay. Rich, unataka kuniambia kwamba hauhitaji ile tuseme support ya Juma Nature pamoja na Madee kwenye kupush ngoma kwenye media kama hivi hatuwaoni hapa? Ulichokuwa unakihitaji wao ni voko zao kwenye nyimbo yako?
Ndio maana kwenye video umeonekana.
So unaamini una uwezo wa kupush ngoma yako pasipo wao kama mistari yao ipo?
Bila shaka. Kwani kupush ni nini? Kupush ni kuwakilisha kile kitu ambacho wewe unatakiwa watu wakifikie.
Okay. Msanii anayetegemea kwamba nifanye collab na Rich alafu niwe naye kwenye interview zote, niwe naye kwenye sehemu yoyote ambayo mimi natakiwa kuwapia kwa ajili ya kutambulisha ile ngoma, unamwambiaje?
Hiyo ni nzuri zaidi unapopata wote kwa pamoja. Lakini pia unaangalia na muda ambao hao watu wanao huo wakati ambao wewe unataka muda wote uwapate. Kwa sababu unaposema featuring ni kitu chako wewe, ila tu inakuwa kama wale watu kuweka ladha ile nzuri kufanya kitu kiwe bora zaidi. Lakini kama wana majukumu mengine inapobidi wanafanya majukumu yao, isipobidi watakuwepo.
Sitaki simu, ulikuwa una maana gani pale?
Nazungumzia kero za simu. Mfano, leo hii unaweza kulala usiku mtu akakupigia simu hana cha kukuambia wala nini. Kwa hizo kero mimi sizitaki.
Kuna kubwa gani ambalo simu ishawahi kukufanyia mpaka ukakaa ukapata idea kwamba niandike huu wimbo, wewe kama Rich?
Mimi kama mimi kuna message nyingi napokeaga za hela, za michele. Unajua mimi napenda sana hela. Ah bwana, umeshinda hapo kuja kuangalia kumbe miausho. Kwa hiyo ndio hiyo miausho ambayo leo hii simu naona sitaki simu. Na sio kwamba simu sitaki, lakini kero za simu ndio ambazo sizitaki.
Kwa hiyo ile message wanazotumaga wale watu, umefanya hivi, tuma kwenye line, ndio zilipelekea idea ya Rich kuandika huu wimbo.
Mojawapo idea ya kero hizo ambazo zimesababisha mimi niandike nyimbo.
Nyingine ulifumwa message.
Ah, hamna kitu kama hicho. Kero tu za simu. Watu wengi mbona wanapata kero nyingi za simu? Mtu ana beep, mtu mwingine anakupigia na kuzingua tu. Vitu kama hivyo, vitu vingi sana vipo vya kuzungumzia kuhusu simu.
Okay. Ila kubwa ambalo lilipelekea ukaandika ni zile za kwamba unapenda hela afu mtu anakuzingua kwenye hela.
Hizo messages zipungue jamani.